Introduce hii video
Hi guys, welcome to the Softy family. To the new followers, make sure you go and subscribe, you comment and you share. It's your girl Moni Softy here with my
with Bena Softy, kijana mali safi.
yeah, welcome all.
Ehe. Guys, kama wewe unashindanga kwa hii YouTube channel, make sure you una comment, una share, mshare mpaka kwa watu.
Subscribe.
Sasa iko hivi, road to 20,000. Sasa tuko 12,500.
Yeah.
Tunataka tufikishe by end of December tukuwe na watu 20,000 kwa hii YouTube channel.
Yes.
So guys, sasa mshazoea Moni Softy. Yaani ulienda tu kaeka jina yangu kwa jina yako kwa nini na sijakuoa?
Napenda ako kapart ka softy. Si unajua wewe ni msofti bado.
Unaipendea nini sasa?
Si nilipenda tu ushaikaa hivi ukapenda jina by the way. Hiyo yako niliipenda Moni Softy. Wewe usikii vile ina flow Moni Softy.
Watu walikwambia utoe hiyo jina.
Siwezi toa hiyo jina, wenye wananiambia nitoe hiyo jina.
Hajawezi toa hiyo jina.
Ndio huyo anakuja.
Eh? Walimwambia ati atoe hiyo jina.
Siwezi toa hiyo jina. Siwezi toa hiyo jina guys.
So guys, tuko hapa, aliambiwa ati oh, toa hiyo Moni Softy, Moni Softy. Hebu fanya mkono zako hivi. Hivi.
Ah.
Hakuna ring. Eh?
Sina ring.
Na ushajiwekea jina yangu.
Si ni jina tu hiyo. Ah, kwani utakuja kuniweka ring?
So guys, tuko hapa sasa. Unajua Moni Soft ako negative na mimi niko positive. Sasa tunataka tuongee kwa sababu mimi na suspect ananidanganya na ananipenda. Na kulingana na my experience, mimi naona wewe unanidanganya because si rahisi kupata tu mtu mwenye ako negative na accept mtu mwenye ako positive. So we are going to have this wewe una fears, like una fears.
Fears niko nayo kwanza mingi.
Na sasa unafanya nini hapa kama uko na fears? Eh?
Yaani guys, ushaipenda mtu lakini kulingana ile situation yako hii, yani roho yako ishampenda. Lakini kulingana ile situation yako nayo, wewe unamuogopa.
So unaogopa nini?
Sinaogopa juu sasa mimi ni negative, wewe ni positive.
So ukienda ngoja.
Sasa sijui hizi vitu vile kuna watu, by the way naonanga watu wana date. Naonanga watu wengi sana wana date.
So wewe ulikuwa unaitikia nini? Like unaitikia why are you agreeing kama uko na fear si tu guys, mtu anaitikia.
Si watu huenda counseling.
So wewe ulitikia kitu unaogopa.
Si naogopa, yes, katai.
By the way, unajua siku ya kwanza niliona unanichezea.
But
Because guys, tulikuwa tufanyange content, lakini sasa tukajipata tume fall in love. Lakini mimi naogopa Moni sana. Ndio maana hata unaona hatupost kila saa because mimi naona ni kama anapima akili yangu. Ana juu ya hizi story mimi niko positive, yeye ako negative. Hata kunikisa nikisingi, imagine guys.
Sasa umeanza kudanganya.
Ulinikisi lini mwisho?
Leo.
Uongo.
Leo sijakukisi.
Guys, hajanikisi. Unaona venye anadanganya? Anadanganya.
Leo sijakukisi.
Ehe. So what are your fears? Tunataka kuzitolea hapa kwa hii kamera. Na ukuwe as real as possible.
Okay.
Hakuna kufake, usihurumie. Ehe, unaogopa nini?
Mi guys kenye naogopa ni kuwa mgonjwa.
Kwa mgonjwa, nani alikwambia HIV ni ugonjwa?
Ni nini?
Na mbona unipende? Like why should you love me kama mimi?
Si wewe hujanielezea vile watu wanafaa kukaa.
Hizo ndio vitu unafaa kuwa uliwahi niuliza hata before uitikie ku fall in love na Bena.
Hujanielezea. Sasa sini unajua kufall in love mtu ni kujipata. By the way unajipata kama we mwenyewe ushaijipata kwa mapenzi. Ushaijipata unapenda mtu hata kaa ako na nini, unatembea hivi kwa barabara unapata tu na chokora, una fall in love na huyo chokora.
Guys, huyu dem ananiambia ananipenda, hawezi ni kiss, hawezi nipea. Hiyo ni upendo gani?
Siwezi kupea nini?
Hiyo ni upendo gani?
Siwezi kupea nini?
Eh?
Siwezi kupea nini?
Kutoka tujuane na wewe umenipea.
Nimekupea mara ngapi?
Uongo, hajanipea. Sema ukweli kwa hii kamera.
Guys, imagine mimi sasa hata nilikuwa nimeanza kusema niko single because hawezi kuwa kwa relationship ama tukue best friends. Mimi na feel tukue best friends.
So wewe unataka gani?
Juu sasa unipei.
Sikupei aje surely. Sasa unaweza kwani hata hatujamaliza mwezi mmoja ushaanza kuongelelea mambo na kupewa.
Guys, tunaweza kaa hapa. Anyway, what are your fears? Hebu sema. Leo tunamaliza hii topic ndio uanze kunipea. Ehe, sema your fears. Acha kuniangalia hivyo.
Nakuangalia aje?
Hivyo na ukali, mimi sipendi kuangalia na ukali.
Si uko mkali guys.
Ehe, what are your fears?
Pia zangu ni hizo moja yenye nimesema. Ingine ni vile watu wananiingililia sana. By the way, guys, tangu nipatane na Bena nime lost watu wengi, ma friends wangu wengi sana, wengi wengi.
Wanakwambia
Wengine wameni block TikTok, wengine wameni block kwa masimu zao. I don't know kwa nini watu wanapenda.
wanakublock kwa sababu ya nini?
By the way, watu wanapenda kujudge sana. Wengine by the way, wengi wamekuwa hata wengine wananimock.
Wanajua ama wanaona ni kama uko positive.
Kwanza kuna mwingine aliniambia, nilimtext, nilimwambia tu hi, akaniambia wewe usikai ni text, ulilala na Bena Softy yule wa TikTok.
So kulala, si watu wanalala.
Nikamuuliza kwa nini? Nikamuuliza kwani nililala na yeye lini? Akaniambia si mnashindanga na yeye hata TikTok, mko live, mko unaenda kwa nyumba yake, yani unakaa kwa kitanda yake uko comfortable.
So mimi sifai kuwa na marafiki ama
Nikamwambia we are just friends. Akaniambia hapana hapana. Kwanza dakika hiyo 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 akaniweka blacklist.
alikuwa anakutaka.
Sijui, by the way, tangu nipatane na Bena ndio nimejua watu wengi, ndio nimejua wenye wamekuwa in love na mimi.
Kwa sababu okay, so wenye umeona na wenye umekuwa na Bena Softy, so umelose our friends juu Bena ako positive ama umelose tu juu wamekuona uko kwa ni kama uko kwa relationship na Bena Softy.
Wame ni block juu, nimewa lose juu wananiona na Bena, na Bena wanajua story zake.
So kwa hivyo kumaanisha hapa nje kuna na sasa si badala to risk wewe ulose friends, wewe kuendelea na marafiki zako.
Already nishawa lose.
Si wanaweza rudi?
Watarudi aje? Watarudi aje na wao kwa minds zao?
Sina mbona wewe usiwe?
Kwa minds zao wanajua Monica alilalanga na Bena Softy.
Kwani mimi kukua na wewe lazima tukue tu?
Na siwezi watoa hiyo kitu kwa akili.
Kwani kukua na wewe lazima tukue tu?
Kwanza kuna anti yangu mmoja ambaye siwezi sema hapa kwa kamera. Huyu aliniambia ati hiyo ni laana nataka kuleta kwa boma.
Walai. Ndio maana hujakuwa ukikuja hapa tufanye videos na wewe.
Juu sasa kama watu wa boma wanaanza kukuingililia, unaona sasa.
So what do you think? Like okay, fanya hivi.
Lakini I don't care. Acha niwaambie guys, kila mtu ako na maisha yake.
So
Mimi niko na maisha yangu, au wao wako na maisha yao. So ni mimi nafaa kujichagulia ile life yenye nafaa kuishi. Si ati nichaguliwe na watu wa boma ama marafiki. Marafiki so far hata tu kwanga tunajuana na marafiki. Marafiki tumekuja kujuana tu huku juu juu na huku Nairobi tu.
So mi nataka uniambie kitu, wachane na watu kenye wana reason. Unajua mimi hii miaka yote nimeongelea over 12 years nimekuwa advocate wa HIV. So watu wameongea mambo mingi. Lakini wacha nikwambie, some of these people wanakuanga wao wenyewe bado wako hivyo, wako positive. Lakini wanashangaa mbona huyu ameji accept, na hawezi amini mtu wako positive anaweza kuwa na msichana kama wewe, unaelewa?
Na waezi sema amejiexpose.
So ni kitu yenye mtu unafanya kuelewa. Lakini sasa mimi nataka tuongee in terms of sasa wewe, like mimi siamini kama, by the way, hata mimi mwenyewe siamini kama huyu msichana ako serious.
Nini nafanya usiamini kama niko serious?
So ni juu like ulitikia tu kupenda Bernard ukiwa negative na lakini kuna vitu zenye mi naona ni kama
Si kuitikia. Kitu ya kwanza nataka utoe hapo kwa kuitikia. Ni roho ilijipata.
imependa.
Roho ndio imependa.
So ni nini? Okay, so what are your fears?
Na huwezi pingana na roho.
Walai. Lakini siku za kwanza ulikuwa unanikataa.
Si kwamba nakukata juu roho iko imependa. Sasa vile imeanza kupenda mimi.
Nini roho yako ni nini ilifanya ikaanza kupenda Bena?
Si unakaa tu hivi unasikia kuna kile kikitu kinatoka. Kinatoka yani Kikitu kinatokanga, sijui kinatokanga wapi.
By the way, ni kweli.
Ushaikaa hivyo? Yaani unakaa tu na mtu, yaani unaona huyu ni best yako, lakini kuna ile
Unamfeel tu.
Alafu kinakuwa ni kikitu tu, yani kwanza akikukaribu, kwanza vile umekaa hapo hivyo, unasikia tu ni kaa didi inaenda hivi mwili yote.
So nikiwa hapa unasikia
Ai, wewe wache. Wacha tu.
Okay, so what are your fears? Nikikuambukiza. So unaona naweza kwa okay, so kwa HIV kwa hivyo unajua ni kama wewe unaogopa kuongea. Kwa HIV mtu mwenye ako HIV anaweza lala na mtu ako negative na asimuambukize.
Aje.
Kitu ya kwanza wanatumia condom. So wewe utaniambia ni gani unataka tutumiange. Na kama hakuna yoyote tunaweza kuwa best friends. Number one, condom. Condom si unajua hiyo ni kawaida. Ina preventing pregnancy na pia ina prevent HIV.
HIV.
Hiyo ni ya kwanza. But hiyo ukitumia of course hamtawahi mtoto. Sawa? Ya pili kuna dawa inaitwa PrEP. Okay? Hii dawa yenye inaitwa PrEP ni dawa yenye wewe mwenye uko negative wewe unakunywa. Unakunywa kila siku na unakunywa venye sisi huwa tunakunywa. Unakunywa ukikunywa unaanza 7 days before ndio tuanze kufanya hiyo yenye unprotected sex. So PrEP unakunywanga, unakunywa kila siku. So mimi nikikunywa ARV zangu, wewe unakunywa PrEP. Hiyo utakuwa infected.
Nikila once tu nikilala na wewe ama na meza.
Unakunywa kila siku.
Eh?
Eh.
Hata kaa tujalala na wewe.
Hata kama tujalala na wewe unakunywa kila siku.
Aje.
Ina operating hivyo. Kuna wengine wanataka kuleta hiyo ya kusema ukunywe tukishalala na wewe peke yake, unaona? But saa hii yenye iko ni hiyo yenye unakunywa kila siku. As long as tunafanya unprotected sex yenye hatutumii condom. Sawa? Alafu hiyo ingine ni tangu PEP. Tuseme tumelala na wewe. Alafu maybe tumejipata tumelala na wewe. Na venye tumelala na wewe, unajua mtu anaweza kuwa amekunywa, mimi sikunywangi pombe, sijui kama wewe unakunywa. Sema ukweli, usidanganye.
Sometimes.
So alafu mmelala pamoja. So unajipata umelala na mtu na utrust kama huyo mtu anakunywa dawa zake vizuri. So what you do, unaenda unachukua PEP, nayo PEP unakunywa for 28 days. But unafaa uichukue before 2 days ziishe, 72 hours ziishe. Kama ni leo tumelala na wewe, next kesho ama leo ama kesho kutwa, isipite kesho kutwa, unaenda na hospitali unapewa PEP. Zinakuanga free. Unaelewa? So ukishapewa PEP unakunywa for 28 days. Hiyo 28 days hautafanya mapenzi mpaka sasa
Unataka kuniambia nikae mwezi mzima bila mapenzi?
Eh.
Eh? Bila hii kitu.
Because sasa
Aje, nakaa tuko nyumba moja.
Kwani ukiwa single ukangi hivyo?
Nikiwa single naweza kaa hivyo, lakini hey, nikiwa na mtu nakaa aje hivyo?
So PEP inabidi tu unajiprevent.
28 days.
Yes. Alafu ya mwisho sasa, kama mimi hii miaka yote nimeishi 39 years, ni kwa sababu nimekuwa nikikunywa dawa zangu vizuri na niko undetectable. Undetectable inamaanisha hiyo virus yenye iko kwa mwili, huyo mtu amekuwa akikunywa dawa zake vizuri na ako virusi zake hata zikienda kupimwa haionekani. Huyo mtu hawezi transmit HIV.
So wewe tuseme saa hii tukienda kupimwa na wewe.
Yes.
So zangu nini yangu nini kit yangu italeta results.
Yeah,
yako italeta.
Yako itakuwa negative na yangu itakuwa negative.
Aje?
Kwa sababu hiyo virus imekuwa haiko undetectable, inamaanisha haidetectiwi na machine. So mtu amekunywa dawa vizuri, imekuwa suppressed kabisa na imekuwa undetectable. Sawa? Huyo mtu hawezi kupatia virus. Okay? Na watu wanaishi miaka mingi sasa hivi, unaona watu wengi wako online wanasema mambo ya HIV ni kwa sababu wanakunywa dawa vizuri, wako undetectable, hawapati. Mimi hata ukiniambia sasa hivi sikumbuki ni lini mwisho nilienda hospitali.
Kufanya nini?
Yaani nimegonjeka tu.
Ukiwa mgonjwa?
Na kwa sababu unakunywa dawa zangu vizuri. So kuna hizo methods nne. Ya kwanza ilikuwa condom. Ya pili, the best one ni hiyo ya PrEP.
Ya pili.
PrEP.
PrEP. Kuna PrEPs na kuna PEP.
PrEP ni yenye una Kila siku,
PrEPs unakunywa kila siku ukiwa na mtu wako.
PEP unakunywa for 28 days.
Yes.
Ndio?
Ndio
Ukuje kulala bila kulala na mtu.
Alafu sasa ukimaliza PEP, unajua sasa kama sasa hiyo inafanya mostly wenye wanachukua hiyo ni hao watu wenye wanajiuza. Hawa sex workers.
Ndio wanachukuanga hizo PrEPs.
Hiyo PEP.
PEP. Na si PEP ndio umesema inaendanga 28 days.
Sometimes hao unajua Hao si wenye wanalala na si hao sex workers, wenye wanalala na sex workers.
Na sasa si wao wanalala na wao.
Ndio unajua huyo mwenye umeenda kulala na yeye ako status gani, unaenda unachukua PEP.
Ni msika ama si Ukweli.
Okay? Lakini wengi wao hao sex workers wanakunywanga PrEP. Juu wanameet watu wengi. Na kuna mtu hata akitumia condom hawezi come. So ana prefer hivyo.
Alale
Lakini si unajua wanalipanga pesa mingi.
Hao watu wanalipa pesa.
Lakini usiseme mimi nimefanya hivyo, najua tu nimesikia story.
Hata karibu nikuulize ulijulia wapi?
Ni kwa sababu
Nilikuwa nataka kuuliza ulijulia wapi juu mimi nishaisikia na one of my relative, by the way, kuna relatives zangu wako kwa hiyo mkondo hiyo.
Akikwambia
Nishaisikia, si eti wakiniambia, nishaisikia wakiongelelea.
Kwanza hizo dawa, hey.
Na wako na pia osi zao sijui nini vitu kaa hizo. So
Uko na swali mpaka hapo?
Swali yenye niko nayo ni hizi dawa za kukunywa kila siku hazina effects?
Unaona dawa hata Hakuna dawa ina effect.
Hiyo PrEPs.
Hata Panadol inakuanga na effect. Hizi dawa zote za maisha zimetengenezwa na chemicals. So hizo dawa lazima zitakuwa na effect. Lakini sasa effect nayo ina depend na mwili yako. Unajua ina depend na mwili yako. So hakuna siwezi kaa hapa, hata ARVs zinakuanga na effect. Kuna mtu akianza kukunywa ARVs leo anaanza kutapika tapika, alafu ikishazoea mwili ni hivyo. Kuna mwingine akikunywa PrEP leo anaanza unasikia njaa. Msichana, si umekunywa chai saa hii?
Si ilikuwa chai, si chakula.
Mtapika ugali hapa na mayai. Hapa kuna ugali na mayai. So alafu kuna nini? Jana na huyo akosa mambo yake. Concentrate hapa tumalize video. Wewe umechoka wewe.
Si kuchoka, naangalia, nilikuwa naangalia mtoto anafanya nini guys.
Guys, ameni So,
Sasa hutaki nitupe macho kwa mtoto.
Yako sawa, mimi namuona.
Si unaona?
Anakula sweet. Wacha ajibambe. Hata amejua tunafanya content akatulia. Unaona wenye watoto ni werevu.
Wewe werevu sana.
Huyo mtoto ni mwerevu, lakini hatuwezi muoneshana hapa. So guys, najua hata wewe hapo unaweza tuambia wewe so which is your best method? Kwanza tuambie before niende.
Method yangu ni ya CD.
So hatutawahi pata mtoto na wewe.
Kwa nini? Si uniulize kwa nini? Mimi ndio maana nimekuuliza kaa hizo dawa zinakuanga na effects. Mimi siwezi kunywa dawa, nikikunywa dawa hata siku mbili zina niningi. Huwa zinaitangwa aje? Nasikianga nikaa niko msick, yani kutapika tapika hapa hivi. Nito kwa Kikamba inatoka kama.
Kama.
So ndio maana nilikuwa nakuuliza ka zinakuanga na effects.
Sasa hapa ni kama naona tutawahi pata mtoto.
Si kuna vile mnaendanga, si kuna vile watu wa HIV bado mnaenda ai, lakini hapana, si lazima utumie hizo madawa guys.
Lazima ndio nashangaa unasema nini?
Ai, lakini mi by the way mimi kwa madawa ni no. Kwa madawa kumeza kila siku.
Guys.
Na kwanza ziko na hiyo acid.
Mume.
Kwanza ziko na hiyo acid, Hakunanga shindano.
Hakuna, bado haijafika Kenya, but inakuja.
Shindano. Mi I prefer shindano ifike yake. Tutumie CD kitambo shindano ifike.
Walisema inakuja Kenya 2026. Ni next year guys.
Si ni mwezi tu mmoja. Si tutegee tu.
Kwani nadhani na ni 6,000.
Kwani wewe haina shida, si better utumie hiyo shindano kushinda hizi vitu zenye zinakudhuru.
5,000. Guys, mimi naona huyu hata nipea mtoto.
Tutakuja pata mtoto, si shindano inakuja ni nini wewe?
Sasa tutakuwa tunakulana tu na CD.
Haitakuwa tamu.
Hauta ni play wewe.
Haitakuwa tamu, ni kuplay kwa nini? Kwani CD haikuangi tamu? Aje, kwani wewe unataka nitumie gani?
Mimi hata sijui nilitumia CD lini mwisho.
Ha? Unawapeanga hivyo?
Niko undetectable. Guys, tap tap the screen.
Nikuulize. Hivi wewe ukilala na mtu huwezi mpea?
Mimi Mimi sijawahi tumia for the last, I don't know the last how many years.
Aya, niulize, acha nikae vizuri. Wewe sasa ukilala na mtu na uko positive, ukilala na mtu huwezi muambukiza?
Juu si nimekuambia story ya undetectable.
Haya. Tuseme kuna watu huku nje tunaenda tunapimwa na wao wakijua wao ni positive, lakini juu wanakunywa dawa wao, tukienda pale tunapimwa tunapatwa sisi wote tuko negative sisi wote, lakini yeye anajua bado anajua yeye ni positive.
Lakini juu anakunywa dawa iko undetectable. Lakini anakunywa dawa. Exactly, na inafanyika.
Na sasa tumepimwa tumepata results zetu ni negative. Tukienda pale tulale na yeye, huyo mtu hataniambukiza?
Hata kuambukiza. Na watu wengi by the way wanafanya hivyo.
Na who are the carriers?
Siku hizi hakuna carriers.
Juu kitambo
Carriers walikuwa watu wenyewe.
nilikuwanga nasikia kuna jamaa wa kwetu, nilikuwanga nasikia wamama wakisema, "Achana na huyo, achana na huyo, huyo anakuanga carrier."
Carrier ilikuanga hiyo.
Carrier mnaenda mnapimwa,
Ako nayo.
haionyeshi, lakini ako nayo na mkienda kulala naye anakuambukiza.
Ni kwa sababu walikuwa wako na immunity, wako na kinga kubwa sana. So hiyo kinga yenye ilikuwa kwa mwili ina fight hiyo HIV, inakuwa hata haiwezi onekana. Lakini ukilala na yeye anakuambukiza. So but mara ya kwanza akitestiwa ilikuwa inaonekana. Na venye anaanza kukula machakula nini, kuna dawa nyingine ilikuwa inaitwa sijui ni Septrin walikuwa wanapewa, wanakunywa hiyo peke yake. But siku hizi ukipatikana tu uko positive, lazima uanzishwe dawa. Juu hao kale ndio walikuwa wanaambukizana ukimwi sana. Lakini wacha nikwambie, sasa kuna watu wengi wameoa watu wako positive na hawajui hao watu wako positive, kwa sababu huyo mtu anakunywa dawa yake vizuri, hawezi muambukiza.
Carriers. Sasa utakosa aje kujua kwani huyo mtu aleti dawa kwa nyumba?
Si wanaficha, watu ni werevu wao. Kama wewe ni mama, unajua jamaa wangu, bwana yangu anakujanga saa 8 usiku. So unaificha mahali, hata kama ni huku chini ya kitanda unaweka huko, hata unaweka jikoni.
Kuna mmoja ako kwetu ni relative. Huyo anaendanga na tu vijana, yaani vijana vijana. Wanadate, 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 wanadate ka huyo kijana ajui ka huyo mtu ako positive.
Juu hata kwanza wanakuanga na confidence. Si unataka twende clinic, twende tukapimwe. Kipimo inapatikana niko negative. Alafu nakuja
Lakini si unajua kuna watu don't care, kuna watu watakangi hata mtu akimove na mtu ama mtu wakipatana wako in a relationship, mtu ashughuliki na mambo ya kwenda eti kwenda kupimwa nini, mtu mnajipata tu mmeenda.
Dawa. Unajua ukiwa umeoa bwana yako ama bibi yako, hata kama mmefanya harusi, be keen na kenye anafanya. Kwa sababu unaweza pata huyo watu wengi wenye wamekuwa infected. Si unaona watu wengi ni kuinfectiwa, wameinfectiwa wakiwa wazima. Walipata kwa wale watu wana trust. Unaweza nikataa sasa hivi niko positive, uende upatane na jamaa ako negative. Ukishapatana na huyo jamaa mwenye ako negative, siku moja tu akuplay kibahati mbaya apate HIV, mmekosana, ameenda pale nje na akuletea kwa nyumba. Hivyo hizo ndio vitu zinafanyikana. Mimi hata huwa naambia watu afadhali hata udate mtu ako positive mwenye tayari unajua na unajua venye unaweza jiprevent. Lakini sasa unajua huwezi, roho ikipenda venye ulisema roho imependa. But sasa mimi pia niko na uoga juu naona ni kama utakuja kuniacha
Nikuacha kwa nini?
juu ya hii maneno.
Maneno hii, maneno ya kutumia CD ama maneno gani?
Hiyo na pia hiyo yenye umesema watu wenu wanakuambia. Unajua mtu huchoka kutumia CD na hiyo yenye watu wenu sijui marafiki wamekulenga. Sasa tukikuja kukosana utaniambia ati sasa unafanya hata marafiki waliachana na mimi juu yako.
Si obvious hiyo ni kitu inakuanga obvious juu sasa lazima nikuambie. Si tumeachana, tumeachana.
Wewe huoni kama hiyo kitu itaniacha?
Who is the loser there? Who is the loser? Si mimi ndio nitakuwa nime lose cause nimekulose na nime lose marafiki.
Na sasa tufanye hivi, si tukate hii relationship mapema kabla ifike hapo, juu najua itafika tu.
So wewe unataka tuikate, si ndio?
Mimi nasema tu.
Unataka tuikate?
Mimi nataka kusikia.
Tuikatie hapa mbele ya kamera.
Unajua
Alisikia kung'oa kamera.
kwa sababu naona guys, mimi sijui, lakini nyinyi mnaona aje kwa comment section.
Tuikatie mbele ya kamera.
Huyu ni mwoga, but na understand. Lakini
Ni ile pressure, yani pressure unapewa na watu.
lazima ukuwe strong.
Na unajua mimi sijai kuwa yule mtu na kwanga mtu wa karoho kadogo, so
Kwanza wewe ni roho ndogo. Unaweza niandikia text, Bena umeharibu maisha yangu.
sana sana.
Unaona vile unacheka? Eh? Siku ingine tulikosana kabisa, Bena umeniharibia maisha. Maisha nimekuharibia aje?
Si hivyo sasa nishaonekana na Bena Softy.
Sasa hiyo nimekuharibia aje maisha?
Hivyo. Aya, sikwambii siku ingine. Hey, niko hapo nje kwa plot yangu. Dem tu akakuja tu base. Alinipigia.
Plot ya landlord si yako.
Plot ya landlord.
Sasa
Penye naishi yani. Huyo dem akakuja tukapatana na yeye hapo nje. Na hiyo jana yake alikuwa amenipigia simu but sikujua ni yeye. Vile aliongea akakata simu. Kesho yake tunapatana, jana nimekupigia simu hukuchukua sijui. Akaniambia, hey, wanawake huku wanakaa mkutano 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 mkutano. Wanauliza, mmeona huyo Monica, mmeona Monica, mmeona Mama Blessing ameshikana na ule kijana nini anakuanga na ukimwi sijui. Nikamuuliza hao wenye walikuwa wamenikalia ni kina nani? Akaniambia ni tutundu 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 tutundu, ni kumaanisha to group to group, watu wako in groups.
Walai, pale kwenu.
Wanawake wakinidiscuss.
Nyinyi wa mama nyinyi, nyinyi wa mama nyinyi. Na kwanza nakuja hapo.
Wamama wakinidiscuss, wanaulizana hata kaa ni content, hata kaa ni relationship. Niliangalia tu hii Kenya yote nikaona Bena Softy.
Mimi nakuhurumia.
Sasa unanihurumia mimi, hata yeye akaniambia Monica, by the way hapo enyewe hapo ulijaribia jina.
Na juu nakuhurumia, kujaribia aje?
Mimi sijui guys, hebu mniambie najaribia jina na nini surely?
So sisi watu wenye tuko positive hatufai kuwapenda.
Na nyinyi marafiki wenye mnanichukia with no reason.
Sasa hiyo ni but hiyo ni stigma.
Kitakuja kuwalamba siku moja.
Hiyo ni stigma.
Si ndio?
Na imejaa huku nje. Unajua? But sisi sasa mimi ukiniambia ati HIV itaniua aje na nimekaa hiyo miaka yote.
Umekaa 39 years.
Nyinyi mkome. Mnasikia nyinyi mkome, eh?
Mkome Bena Softy nyinyi.
Mkome nyinyi. Na hata wengine wao kwa mafamilia zao ziko na watu wako positive. Eh?
Na wako, acha niwaambie guys, hakuna mtu perfect kwa hii dunia. Na usijione wewe uko hapo, uko negative, uko safe. Pia we inaweza kukupata. Kwa hivyo ukiongea ya wenzako, uangalie ya kwako.
Guys, we are just having a real talk. Na hizi ndio vitu zinafanyika kwa society ambapo watu wanaongea tu maneno kwa sababu wako illiterate. Anyway guys, sijui tukafungia hapo ama kuna kitu kingine ya kusema? Tell us what you think kwa comment section. What is the advice yenye unataka kupatia Moni Soft na nini unataka kupatia Bena Softy? Advice gani? Na kama hatuwezi endelea tunaweza kuwa best friends.
Guys, mtatuambia.